Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni
Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumatano hii ya leo ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe katika maombi yetu ya siku 21 ambayo tumeendelea nayo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametulinda katika usiku mzima na hata ametupa nafasi tena Jumatano hii ya leo tukautafute uso wake. Na Jumatano ya leo Mungu amenipa ujumbe maalum wa kinabii wa kutembea nao katika maombi yetu ya leo, ya kwamba Mungu akatufinyange kwa upya, akatufinyange kwa upya ili tukamtumikie vizuri katika mwaka wa 2019. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6 ndipo ujumbe wa kinabii unapotoka katika maombi yetu ya leo. Yeremia sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mikononi mwake yule mfinyanzi, alikifinyanga tena, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifinyanga. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Ee nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi yule, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu. Baba, asante kwa sababu ya ujumbe huu mzuri wa kinabii kwa ajili yetu katika maombi yetu ambayo Baba tunaenda kutembea na wewe Jumatano hii ya leo. Baba yangu, ninakushukuru sana. Umekuwa mwema katika siku 4 zilizopita tulivyoendelea na maombi yetu ya siku 21 ambayo Bwana umekuwa mwema mno. Tumeiona neema yako Baba. Tumeziona nguvu zako Mungu zikituatamia. Kama kuhani uliyeniita katika majira na nyakati hizi ambazo Bwana umeniita nikutumikie, ninaomba Baba neema yako ikakae juu ya kila mmoja ambaye anaungana pamoja nasi siku ya Jumatano hii ya leo, siku yetu ya 5 ya safari hii ya maombi ya siku 21. Baba, ninaomba umpake mafuta yako matakatifu. Baba, ninaomba nguvu zako zikawe juu yake. Umesema utatupa nguvu tutakaokuwa hatuna uwezo, nami ninaomba nguvu kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anaenda kuungana pamoja nasi mahali popote alipo, ikiwa ni ndani ya nchi au nje ya nchi. Ninaomba neema yako Bwana, ninaomba nguvu yako Mungu, ninaomba uwezo wako Bwana ukawe juu yetu, ukatusaidie, ukatupake mafuta, ukatuneemeshe. Uweza wako wa kifalme ukatuatamie, e Bwana, ukatutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakushukuru maana neno lako Mungu haliwezi likakurudia bure, lazima litayatimiza mapenzi yako Mungu uliyelitumia. Na mimi ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ujumbe huu wa kinabii, maana ninajua unaenda kutimiza mapenzi yako, unaenda kutimiza mapenzi yako Mungu juu ya watoto wako hao wa kike na wa kiume, unaenda kutimiza mapenzi yako Bwana. Nami ninakusihi Bwana wa vita, ukatutegemeze Baba tunapoenda kutembea Jumatano ya leo katika siku yetu ya 5 ya maombi haya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu ambaye kwa kweli ameendelea kuwa pamoja nasi katika safari hii ya maombi. Katika safari hii ya maombi siku hizi 21, leo ni siku yetu ya 5. Ninamwona Mungu kwa neema yake akitusaidia sana.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu ambaye hata leo tena siku yetu ya tano yuko tayari tena kwenda kutusaidia katika maombi yetu haya. Mpendwa msikilizaji wangu, ombi letu la msingi Jumatano hii ya leo, tunataka tukamwambia Mungu kwa uweza wake akatufinyange upya kwa mwaka wa 2019. Nimekuwa nikisema nawe ya kwamba tumekuwa tukitaka kuomba maombi haya, Mungu akaturehemu kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu katika kumtumikia yeye katika mwaka 2018. Lakini tukamwambia Mungu akatufinyange kwa upya ndani yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, ukweli ni kwamba Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu huwa anafanya mabadiliko kila wakati ndani yetu. Na ni ukweli kwamba Mungu ndiye awezaye kufanya mabadiliko ndani ya mtu yeyote aliye tayari kumgeukia. Mungu yuko tayari kufanya mabadiliko ndani ya mtu yeyote ambaye yuko tayari kugeuka. Aliweza kufanya mabadiliko ndani ya Sauli hata kikawa chombo chake kiteule. Vivyo hivyo, Mungu aweza kufanya mtu awaye yoyote anayetubu na kudhamiria kugeuka. Kama yuko mtu ambaye hataangalia historia yake, bali ataenda kujidhabihu kwa Bwana, kumwambia Bwana, ninahitaji mabadiliko, Mungu anaweza kumbadilisha. Bwana anaweza kufanya mabadiliko kwa mtu huyo. Mungu anaweza kufanya mabadiliko kwa wezi na majambazi wanaomgeukia yeye. Mungu anaweza kufanya mabadiliko kwa wazinzi na waasherati na wasagaji na mashoga wanaomgeukia yeye. Mungu anaweza kufanya mabadiliko kwa wachawi na waganga wa kienyeji na waabudu miungu mingine walio tayari kumgeukia yeye. Mungu anaweza kufanya mabadiliko kwa wachawi na waganga wa kienyeji na waabudu miungu mingine walio tayari kumgeukia yeye. Mungu yuko tayari kufanya mabadiliko. Mungu anaweza kufanya mabadiliko, ndugu, kwa kuwa sisi tu kazi ya mikono yake. Anasema katika Isaya 49 mstari ule wa 19, ametuchola kama muhuri katika vitanga vya mikono yake, kuta zetu ziko mbele yake daima. Mpendwa msikilizaji wangu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tu mbele zake daima, lolote alitakalo aweza kulitenda juu yetu. Siku yetu ya leo, na kuomba mpendwa msikilizaji wangu, Jumatano ya leo, siku yetu ya tano ya maombi yetu, hebu mwambie Mungu akufinyange apendavyo, uweze kuwa chombo kifaacho kutumika mbele zake kwa mwaka 2019 kama atakupa neema ya kumtumikia. Hili ni sehemu ya ombi langu kila siku, ili kutamani kulisimamia kusudi la Mungu alilotuitia hapa duniani. Ni vizuri kila siku tukamwambia Bwana atufinyange. Ni vizuri tukamwambia Mungu atufinyange kama apendavyo. Maandiko matakatifu yanasema tunapaswa kuwa kama Bwana alivyotufanya mbinguni. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, Bwana Yesu anatufundisha akisema tunapaswa kumwomba Mungu mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Unapaswa, mpendwa msikilizaji wangu, kujiuliza swali hili. Je, maisha haya ambayo unaishi ndiyo maisha ambayo Mungu ameplani kule mbinguni? Maisha unayoyaishi ndiyo maisha ambayo Mungu ameplani kule mbinguni? Maisha ya ndoa unayoishi ndiyo maisha ambayo Mungu ameplani kule mbinguni? Maisha ya uchumi unayoyaishi ndiyo maisha ambayo Mungu ameplani kule mbinguni? Ukichunguza vizuri utagundua ya kwamba tunaishi maisha fulani hapa duniani ambayo sio plani ya Mungu, sio mpango wa Mungu, lakini tumekuwa tukiyaishi. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ninatamani tukamlilie Mungu siku ya leo na kwa siku kadha wa kadha zijazo, ya kwamba Mungu akatufinyange, akatufanye kuwa viumbe vipya mwaka 2019. Maana katika mikono yake anaweza akatufinyanga jinsi apendavyo. Anasema kwa kinywa cha nabii Yeremia, anasema hivi ya kwamba, anasema, je, yeye hawezi kututendea sisi vile vile kama mfinyanzi huvyo alivyokuwa akifanya? Anasema Bwana, tuangalie kama udongo ulivyo kwenye mkono wa mfinyanzi, ndivyo sisi nasi tulivyo kwenye mkono wake. Ndio maana kwa kinywa cha nabii Isaya anasema kwamba ametuchora kwenye kitanga cha mkono wake. Mungu wetu anatamani kutufinyanga, maisha yetu yafanane kama plani yake kule mbinguni. Hili limekuwa ni sehemu ya ombi langu. Ninamwambia Mungu kila siku, mapenzi yako yatimizwe juu yangu kama ulivyokusudia mbinguni. Maandiko yanathibitisha tena yanadhihirisha Mungu analo kusudi maalumu kwa ajili yetu. Mungu analo kusudi maalumu, mpendwa msikilizaji wangu. Basi ni vizuri kumwomba Bwana atufinyange sawa sawa na kusudi lake alilokusudia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Maana katika Yeremia 1 mstari wa 5 anasema, kabla sija kuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu alikwisha kujua, alikwisha kujua kabla hujatungwa mimba katika tumbo la mama yako, kabla hujazaliwa Mungu alikujua. Mungu alitujua. Kama alitujua, maana yake ni kwamba anao mpango mkakati wa maisha yetu. Ikiwa Mungu anao mpango mkakati wa maisha yetu, basi tumsihi ya kwamba mpango mkakati wake huo ukatimie katika maisha yetu. Tumsihi Mungu kila siku atufinyange, mapenzi yake yatimizwe juu yetu kama ilivyo kule mbinguni. Tumwambie Mungu mapenzi yake yatimizwe juu yetu. Tumwambie Bwana mapenzi yake yatimizwe juu yetu, akayatimize mapenzi yake juu yetu katika jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji wangu, mtunga Zaburi anaomba akisema, niongoze kwenye njia ya amri zako, kwa kuwa huko napata furaha. Ugeuze moyo wangu kuelekea sheria zako, na sio kwenye mambo ya ubinafsi. Geuza macho yangu kutoka kwenye mambo yasiyofaa, uhifadhi maisha yangu sawasawa na neno lako. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu aweza kukugeuza, aweza kukufinyanga kwa namna ambayo waweza kufaa katika matumizi yake. Unaweza akakufinyanga ukafaa katika kumtumikia yeye, eneo ulipo, kwenye ofisi yako, kwenye huduma yako. Kama njia zako zimekuwa mbaya, chukua hatua ya kugeuka na Mungu yuko tayari kukusaidia. Hebu chukua ombi hili, simama nalo. Na kushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukiambatana pamoja nami katika siku hizi 21 ambazo tumekuwa tukimtafuta Mungu pamoja nawe. Tumekuwa tukimsihi Mungu atusaidie, tumekuwa tukimsihi Mungu atupe neema ya kutembea pamoja naye katika siku hizi 21, lakini pia kumwomba Mungu atuhurumie kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu katika mwaka wa 2018. Tukamsihi Mungu aturehemu kwa jinsi ambavyo hatukusimama kwa uaminifu, lakini pia tumshukuru huyu Mungu ambaye amekuwa akitembea pamoja nasi, amekuwa akitulinda, amekuwa akitutegemeza katika mwaka wa 2018. Tukamshukuru Mungu. Ametenda mambo makubwa sana katikati yetu, mpendwa msikilizaji wangu. Ametenda mambo makubwa mno. Ametenda mambo makubwa sana, mpendwa msikilizaji wangu. Ametutendea mambo makubwa, na ni vizuri sasa tukamwambie Mungu ya kwamba akatutie nguvu kwa mwaka wa 2019, tukatembee katika kusudi lake, tukatembee katika neema yake. Bwana akatutakase, akatupake mafuta yake matakatifu, ili tukaweze kuwa vifaa vyema vyenye kumtumikia Mungu. Wewe ambaye umechelewa kuanza maombi haya pamoja nasi, tumeanza maombi haya tangu tarehe 1 mwezi wa 12 na tutatembea pamoja mpaka tarehe 21. Ni siku 21 tu ambazo tumejitoa dhabihu kila siku, kufunga na kuomba kwa masaa 12, ili Mungu akatupake mafuta, akatutakase, ili tukapate kuwa vyombo vinavyofaa katika ufalme wake kwa mwaka wa 2019. Kwa hiyo ninaomba uungane pamoja nasi. Haujachelewa, haujachelewa mpendwa msikilizaji wangu, hujachelewa, hujachelewa hata kidogo. Leo ni siku yetu ya 5. Kwa hiyo usiogope, unaweza kuungana pamoja nasi. Unaweza kuungana pamoja nasi msikilizaji wangu, unaweza kuungana pamoja nasi. Usichoke, usijione ya kwamba umechelewa, bado nafasi iko mbele yetu. Na mimi ninakusihi katika jina la Yesu, ambatana pamoja nasi tukamlilia Mungu akaweze kutupaka mafuta. Nimesema katika siku yetu ya leo ya 6 tukamsihi Mungu ya kwamba akatusaidie, akatufinyange kwa upya, atufinyange kwa upya, tukapate kuwa vyombo vinavyofaa katika ufalme wake katika siku yetu ya leo, lakini pia katika mwaka wa 2019 tukawe vyombo vinavyofaa. Mungu akatufinyange, Bwana akatufinyange kwa neema yake, Bwana akatufinyange kwa nguvu zake, ili tukaweze kuwa vyombo vinavyofaa katika ufalme wake, tukamtumikie vizuri kwa mwaka wa 2019. Baba yangu na Mungu wangu mwaminifu, kama udongo ulivyo katika mikono ya mfinyanzi, ndivyo ndivyo nasi Baba tulivyo mikononi mwako. Unaweza kutufinyanga jinsi unavyopenda wewe.
Unaweza kutufinyanga kwa kadiri ya neema yako, kwa jinsi ambavyo unaweza ukatufanya, e Bwana. Neno lako limesema kwa kinywa cha mtunga Zaburi ya kwamba unaweza kuigeuza mioyo yetu tukayaacha mambo mabaya na tukakugeukia wewe. Baba yangu, nakushukuru sana kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye leo yuko tayari kugeuka. Hayuko tayari mwaka 2019 akauingia katika hali hii mbaya ambayo amekuwa akikutumikia wewe. Anatamani akakutumikia kwa uaminifu kwa mwaka 2019. Baba wa rehema zote, ninakushukuru Roho Mtakatifu ambaye umezungumza naye, na mimi niko tayari Baba kulitimiza kusudi lako Baba kwa ajili yake. Maana wewe ni Mungu ambaye uko tayari kumfinyanga. Hauko tayari kumwacha aingie 2019 akiwa mchafu. Kama neno lako kwa kinywa cha Ezekieli linasema kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Baba, ninajua moyoni mwako hautamani mtu huyo akafe akiwa katika hali ya dhambi. Unapendezwa na mauti ya watu ambao wamekwisha kutubu. Unapendezwa na mauti ya watakatifu Bwana. Nami ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye leo yuko tayari kugeuka ili 2019 asiingie katika hali ya uovu, asiingie katika hali ya uchafu. Anatamani akaingia katika hali ya usafi, akikutumikia wewe, akikuabudu wewe, akiachana na miungu yao, akiachana na uovu, makosa na dhambi. Mungu wangu, ninaomba nimsaidie mtu huyu kwa ajili ya utukufu wako. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye unajisikia leo hii Mungu aliye hai akakusamehe uovu, makosa na dhambi ambazo ulikuwa ukitembea katika mwaka 2018. Maana unasikia Roho Mtakatifu akizungumza nawe ya kwamba 2019 ukamtumikia Mungu kwa uaminifu. Ningependa kuomba nawe. Hebu sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninanyenyekea mikononi mwako. Ninaomba Bwana unisamehe na kunitakasa kwa damu yako takatifu kwenye roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Nioshe Baba kwa damu yako takatifu. Naomba Bwana unisaidie, nishike mkono nikakutumikie kwa uaminifu katika mwaka 2019 na kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Hebu tulia nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu aliye hai, haupendezwi na mauti ya mtenda dhambi, lakini unapendezwa na mauti ya watakatifu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye leo amegeuka na yuko tayari kutembea nawe Bwana katika mwaka 2019 kwa uaminifu. Baba, ninamwombea mtu huyu. Asante kwa sababu ya siku yetu ya 5 ya maombi haya, e Bwana, uliojivunia mtoto wako huyu katika shamba lako. Nami ninamweka mikononi mwako mahali palipo salama, ukamsaidia kutembea na wewe Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninaomba nikukumbushe leo siku yetu ya 5 ya maombi yetu ya siku 21, ungana pamoja nasi kumtafuta Mungu akatufinyange kwa upya. Pamoja na kutufinyanga kwa upya, hii ni pamoja na wewe pia kuacha uovu, makosa na dhambi zako. Kwa hiyo ninakuomba mpendwa msikilizaji wangu, hebu ambatana pamoja nami ukamsihi Mungu akakufinyange, akakufinyange kwa upya, ukawe kiumbe kipya, ukatembee katika mapenzi yake. Kama utakuwa na jambo ambalo unatamani kunishirikisha, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Ninakutakia baraka za Mungu. Mungu awe juu yako katika siku yetu ya 5 hii ya maombi. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, Ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa.